Mwenzangu kijana, unapawe kwenye huko, jikaze sana, ukuwe mtu wa kuwa na vision maisha yako. Kila idea yote uko nayo ama vision yote, juu idea ni vision. Nasikia kuwa na vision, wewe unakuwa na vision swate kama uko mtoto kwa vision, siku utakuwa mkubwa ukuwe mwalimu. Nasikia uko na vision, siku utakuwa mkubwa ukuwe pastor, siku utakuwa mkubwa ukuwe president, siku utakuwa mkubwa ukuwe ministre. Bro, ule ni Mungu anakupatia ile vision na ile ni rêve yako ni mtoto. Kama unasikia tu unalamuka usiku unakosesha amani, unalamuka asubuhi unakosesha amani bro, hata kama hauna kitu pale kwenye huko, jua kwamba wewe ushakuwa mtu mkubwa na anza ifanyia kazi pale kwenye huko juu kabisa, wewe ni leader. Ile kuwa chele mkichwa basi wasikuwa kushusha bro, unasikia batu basikuwe na kushusha pale kwenye huko, Gisi wao weza kitu, usitike ile kuna yua kila mtu kuna vision yake na kuna mission yake hapa chini ya jua yanakuya fanya. Mie ile ndio mimi nikiaona, hata kama hauna kitu jua soit tezi kuwa iko saa ndio tatumika, mais après 2 ans, 3 ans ama 5 ans unakuwa élevé, mais action unaanziaka leo. Ile vision tunapata ni leo, kila soko nawaza ndio vision yangu itavala mwili, unasikia? Na kila sasa uko kuwa na watu, uko kuwa na bandugu yako na marafiki yako, bro, na bambia vision yako, uko na jikaza bamwana, hata kama bata kuelewa, mimi siku moja watakuelewa. Kisi Joseph bajua muelewa jua ndoto yake. Ndio maana niko hapa na hii how to becoming a leader, unasikia Dr. Moroi, unaona Dr. Moroi. Sasa njoo kuko chapitre 5, chapter 5 inasema hivi: capture your vision. Unasikia maake kamata picha ya vision yako, kamata photo vision yako mwa akili yako, kisha nakuonyesha maana ya vision nini. Vision is a idea inspired by God. Unasikia, vision ni idée yenye ilikuwa inspirée na Mungu, eh? Njo nianza kuambia jikaze, kila idea yote uko nayo uitie mwaki. Kama unaona unalamuka unakosa unasahau, andika juu idée ndio maisha yako bro. Unaona ba musicien, unaona ba musicien sasa si muziki anaimba kosa nie kosa matiza fata muziki za wenzake, idea natoka mula cha na mimi ni créer hii iko sasa, kuna mtu washa créer na créer kuko mwingine mwatona muziki fulani nilipata kile idea, kama Jones kuimba kile muziki bro, unajua kutana kuko mwenzako aliimba wewe kose imba. Sasa niko na mfano kwa na beau-frère yangu, ule beau-frère yangu alikuwa ni manager, alikuwa na manager bastari mwa ile maepoke zilipita, unasikia, alikuwa manager bastari. Sasa ili kwa manager bapetia ba upcome au basanii wanakuwa wa mpya bia bajue imba. Kisha sasa akaanza wa manager, yeye ku manager. Sasa kukua kwa wengine bastari huko kule. Siku moja kukoka ile kule Tanzania juu banongea Kiswahili, ni Bakongo bakongo Kiswahili. Mais sasa banakuwa kufanya muziki. Maana kama iko na idea kufa idea kabisa nampatia mtu mwenye Kongo. Unasikia? Ni apt kama mtu wa mpya anampatia ile muziki kisha anaangalia hii idea itanifalia. Baba mtu mwenye ajue anglais mzuri, wanampatia idea ya français ya anglais kisha nailomba ku Google jule epoke hii ya chapter pitia vilikuwa vishakuwa ilikuwa Google ndio watu kwa kimbilia kusana kimbilia Google anauliza kwa bwana mwe yeye peke nikamsikia masikio alikuwa na troupe ya watu watatu, akasema ile troupe saa hii batu bana baisha vuma sana, mwa wao wanavuma sana, hakuna kumlinganisha naye. Mi peke nikabasikia niko petit pale mimi naikala wale wastari, niko na base vile juu frango alikuwa na edition, alikuwa anaonyesha na mapombe ya vile kisha biko akunywa na biko naongea, kisha nikabasikia mi peke nasikia mwaka asema hivi, mwaka ambie hivi mwenzake, eh bwana, mimi nipata hii idea ya confidence, unani feel confidence. Kisha kapata ile idea akamwambia wenzake atuimbe hapo sasa confidence ndio ni watu gani wanajua hii muziki hapa. Kumbe wajua kwa usasa mko nemba muziki, kumbe uko ambia watu wako à l'étranger, watu wenzako wanajua ile lugha biko à l'étranger, mais wewe una tu wape unajilimite tu pale vile. Kumbe kwa jua ko vision kwa mtu mwingine mwanasaidia. Bali yule jamaa kata ilitokea Tanzania ile muziki wanasikia mu edition pale vile edition ya beau-frère yangu bopeka wakisikia mwakili yao wakasema yeah, shomo akamwambia si nibambia tuimbe hii hata tungelimba murisi metume hii ingerukia maana tena Tanzania wakasema kwa ingine muziki tatu tuliachaka tena kupiga tena ikatokea kule hivi tu wanasahau huko tipe Tanzania ile revision na kile tipe na twanga. Unasikia nyuma nitafuta kuambia kama uko na vision pale kwenye huko pasi yako action unapata idea, ndio maana ya vision.
Tele mwakili. Acha nirudilie tena. A vision is an idea inspired by God.